Nafikiri mliona tumezungumza habari ya Muguka kama wabunge wa Mombasa County, na mimi nataka niseme hivi, viongozi wa dini walikuja wazi, viongozi wa dini wakasema si wa dini ya Kikristo, si dini ya Kiislamu, mpaka na wale madaktari ambao wako na hizi rehab centers wakasema 90% ya wale ambao wanakula mgokaa ndio wako pale wamepelekwa kwenye matibabu. Mimi nataka niseme hivi, I have no apologies for anything and I want to categorically say that kusema kweli, gavana wetu alitukosea kuruhusu mgokaa urudi, na nimeona juzi presa nyingine ikitolewa kuwa wao si haramu nini, kila kitu ambayo inaharibu akili. Mimi kama mama county napinga drugs, heroin, sijui mabugizi, sijui vitu gani, kila kitu yenye naharibu watoto wetu akili. We want Mombasa County iwe ni county ambayo si ya kujenga rehab centers, kwa sababu nasikia wanasema hii ushuru ikiongezwa, inaongezwa ushuru kwa sababu watoe pale pesa ya kujenga rehab centers, ya kuweka vijana ku rehabilitate. Why should we invest in rehabilitating youth instead of investing kukata kabisa hata wasiingie rehabs? Hiyo pesa ya kupeleka kujenga rehab centers ingekuwa sasa we are thinking of factories, tunafikiria vitu sehemu za colleges, watoto wetu waweze kupata mafunzo, watoto wetu waweze kupata ajira. We are thinking of taking our children to rehab centers. Surely, are we really upright? Sisi akili zetu ziko sawa kweli? Na the population of Mombasa County is against Muguka, is against the drugs. And so my stand remains that whether I'm going to be fought within na wenzangu, I don't care. But my stand remains that Muguka ni ubaniwe kabisa. Kwa we need a country that is a sober country. We need a country that can move on without drugs, without sijui nini. Hata mapombe kule Bamburi, watu wanauzia pombe ndani ya manyumba ya watu, surely. Watoto wanasikia vitu chafu. Children cannot study. Lazima tufagie. Ikiwa Deputy President Gachagua alifunga mabaa yote kule Central, walifunga yote, wameanza kuwapa license kwa wale ambao wamefuata sheria vile inavyotakikana, wanaanza kutoa polepole. Walifunga. Kwa nini Mombasa tusifunge yale mabaa yote ambayo yako ndani ya ma estate? Kwa nini tusifunge zile sehemu ambazo watoto wanaenda kununua migoka na nini? As for miraa, kwa sababu nimesoma sheria pia, na Wakenya lazima tujue sheria, ikiwa iko kwenye katiba lazima tufuate kwa utaratibu, tupeleke amendments kuwa huu mmea wa miraa utaingia kiasi fulani ndani ya Mombasa County ama kwa kaunti yetu, ama kama hatutaki pia uingie paka tuelewane na wenzetu, tumobilize wabunge wenzetu, tuone tuweza tukaupinga vipi. Lakini miraa tuweza tukaregularize kuwa time fulani ndio itauzwa. Wakati wa kazi watu wasiuziwe miraa, wakati ambapo mahali ambapo kuna watoto, watoto wasiuziwe miraa. Umeona, iweze ikazungumziwa. Lakini Muguka, governor wa Mombasa, mimi nakuomba kama mama county, and we are not fighting, we are just correcting each other. Wazee, walimu, mashehe, mapadri, mabishops walitoka, wakina mama wametoa watoto wao wakilia. Sisi hatutaki kuweka ile industry ya rehab centers iwe ina thrive kwa sababu you are getting money from here and putting to the rehab centers. What is that? It's like sisi tunajaribu kuinua sasa watoto waendelee kula tukiwalipia rehab center. Who are going to be our future leaders if all youths are going to waingie katika mambo ya madrugs? Kwanza ingekuwa governor ameweka askari wake waingie dens zote za drugs kule, watu wanajidunga mashindani, wanajua. I walked around with the second lady Mama Dorcas Gachagua, tulizunguka zile dens, mama analia, mimi nalia, tukiona wale watu wanavyojidunga sindani. Angeweka curfew kutafuta wale wote, itolewe wale wote washikwe. These people are going to talk, watasema nani anawauzia hizo drugs wanatumia. I'm telling you, as Mama County of Mombasa, I'm going to protect the bigger population of Mombasa. You cannot sell your products to destroy our youth in the expense of fully filling your pockets. Hatuwezi kubali kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nimekasirika na namwambia governor, regesha msimamo wako nyuma, toa muguka ndani ya Mombasa County, pigana na drugs zitoke ndani ya Mombasa County. Mahali kumejengwa mabaa kwenye estates, kwenye watoto wanaishi karibu na maskuli, funga hayo mabaa yote. Enda fanya curfew kwa zile drug dens kule mahali wanadunga masindani. Hawa ndio wanaita watoto wakitumia vibugizi na vitu vingine. Kuna mpaka energy drinks.
Ambazo wanatumia. Mtoto anakunywa energy drink, anakula na mgokaa, anakaa masaa mengi, yani anaweza kukaa hata siku 3 hajalala. Mtu analipuka, alipuki jamani, mtu atalipuka. Sisemi kwa kuwa sijui umaarufu ama nini. Sisi tunatembea na mazombi. Ukienda mkutano unapata mtoto analala kama amesimama. Why? The effects of drugs. And mgokaa, ye effect ya mgokaa iko 8 times ile ya miraa. Umeona? Kwa hiyo mgokaa huu si kitu, hii kitu ni ya kuharibu, ni kilipuzi hichi, ni bomu. Sisi tumekataa mgokaa. Mama Embu, I'm sorry you came for the talks, but sisi tunaenda kufanya maandamano Mombasa na kina mama wa Mombasa. Tunaenda kufanya maandamano makubwa sana kwa sababu ya mgokaa. Kwa sababu ya mgokaa lazima tutafanya maandamano, kwa sababu ya drugs tutafanya maandamano, kwa sababu ya hizi vitu zote zinauzwa, hata yale mabaa yako kwenye ma estates. It's time the county government of Mombasa waanze kuangalia vitu ambavyo vinaweza kupa ulinzi wakazi wa Mombasa. Piga mgokaa, tutapiga bangi, tutapiga mapombe ndani ya ma estate, tutapiga drugs huko kwa drug dens zote tutazunguka. Hata kama mimi nitaenda na county commissioner, I'm ready to go with him.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.